Unajua Samia
Unajua hata Biblia inasema amani haipatikani ila kwa ncha ya nini?
upanga, lakini ndugu yangu acha nikwambie, kwa siku 5, sikiza ndugu yangu, No, sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu.
Na wanasema it is taken by force. Leadership is taken by force. Nini na nini, unaona?
Unajua Samia, tukimalizia malizia story yake, Samia atakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu alikuwa sworn in na alikuwa sworn in ndani ya barracks.
Kwa nini?
Kwa hivyo inamaanisha kwamba dignitaries ndio walikuwa pale
Waheshimiwa kadhaa, wanajeshi.
na wanajeshi, umeelewa? Alafu ile kitu upumbavu sana wanaandika hapo eti Mama Samia alipita na kura asilimia 98.
Alipigiwa na watu milioni 31 na hata mmoja wakumwalika aende aone mama akiwa sworn in.
Hata mmoja, Hata ule mwenye alimfanyia kampeni kwa roadshow.
Very bad. Very bad.
Kwa hivyo Samia atakuwa na wakati mgumu kwa sababu wananchi hawamtaki. Licha na hiyo, wakati anachukua hatamu wake wa pili, the first thing anafanya ni kuarrest Heche mpinzani,
Heche mpinzani ni deputy wa chama inaitwa Chadema, naibu wa Tundu Lissu ameshikwa leo, hawajui amepelekwa wapi.
naibu wa Tundu Lissu.
Chadema wametoa taarifa wakiambia umma, umma ni public, wameambia the public, deputy wetu Heche amechukuliwa na serikali, tujue anaenda wapi, tujue wanataka kumfanyia nini, ama wanapelekwa wafanye handshake.
Hapana.
Inaweza kuwa mama ameamua kujeni basi tuongee, tumalize, tuyamalize haya.
Lakini sasa ndugu yangu,
Hayo mimi naona ni kama mama anaweza tu surprise, huenda akakuwa the best president hiyo Tanzania ishawaipata.
but toka hapo ndugu yangu, zima hiyo kitu, zima hiyo kitu.
Mimi nakwambia kweli.
Wewe unajua Samia
Nakwambia kweli. Unajua hata Biblia inasema amani haipatikani ila kwa ncha ya nini?
upanga, lakini ndugu yangu acha nikwambie, kwa siku 5, sikiza ndugu yangu, No, sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu.
Na wanasema it is taken by force. Leadership is taken by force.